Bana, kutoka kwenye documentary ya Yanga ambayo umeiandaa, unaambiwa miongoni mwa stori ambazo zinaendelea, Feisal alisema haoni kama anapewa thamani na mambo yako hivi. Sema sikuwahi kuamini kama Feitoto ataondoka Yanga kwa sababu suala la kutaka kuondoka aliwahi kuniambia. Tunashauriana na mimi nikampa njia nzuri sana ya kupita. Ukiachana na mpira, Feitoto kwangu ni rafiki. Wakati tupo Sudan tukijiandaa kucheza dhidi ya Al Hilal, tukiwa tunapiga stori na Feitoto aliniambia anataka kuondoka. Alisema haondoki kama haoni kama anapewa thamani aliyostahili ama anayostahili ukilinganisha na anachotoa. Nikamwambia asiondoke, lakini afanye vizuri zaidi, halafu awafate viongozi kuomba kuboreshewa maslahi yake. Tunakubaliana msimu wa 2022-23, tukakubaliana msimu wa 2022-23 atafunga magoli zaidi ya 10 na asisti kuanzia 8, lakini yeye akasema atafunga magoli 13 na atatoa asisti 8. Baada ya mazungumzo yale, mimi nikaandika habari nikaichapisha Young Up kwamba malengo ya Feitoto msimu huu ni kufunga magoli 13 na kutoa asisti 8. Ally Kamwe kupitia Yanga documentary ameyazungumza hayo, akizungumzia ishu ya Feisal Feitoto. Na hizi tunazipata moja baada ya nyingine. Lakini pia Fiston Mayele alisema mkataba wake ulivyo ataondoka muda wowote. Anasema Feitoto ni rafiki yangu sana, najua mambo yangu mengi na mimi najua mambo yake mengi. Wakati tukiwa Tunisia kwa ajili ya mechi dhidi ya Club Africans aliniambia anataka kuondoka Yanga. Nilimuuliza unaondokaje wakati mkataba bado una mkataba? Akaniambia kwa namna mkataba wake ulivyo anaweza kuondoka wakati wowote. Nilimshauri asubiri hadi tumalize msimu alafu ndio aondoke, lakini bado aliendelea kusisitiza anataka kuondoka Yanga. Yaani maneno ya Fiston Mayele akipitia documentary ya Yanga. Bana, mimi sina la ziada na kutakia pia usikilizaji na utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante, langu jina la Swale, ukiniita mchana pia utakuja kosea. Bye bye.